Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm na watazamaji wa YouTube channel yetu ya Taa Bora, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo Jumamosi ya tarehe 20 ya mwezi wa kwanza 2024, juma la pili la mwaka B wa kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 4, aya ya 11 hadi ya 12, aya ya 17, aya ya 19 na aya ya 20 hadi ya 27. Na Injili ni kama ilivyoandikwa na Marko sura ya 3 aya 20 hadi ya 21. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Yesu aliingia nyumbani na mkutano wakakusanyika tena, hata wao wenyewe wasiweze hata kula mkate. Jamaa zake walipopata habari, wakatoka kwenda kumkamata, maana walisema amerukwa na akili. Neno la Bwana. Tafakari yetu ya leo iongozwe na kichwa cha habari, gharama ya ufuasi. Ndugu mpendwa, katika somo la Injili tunamwona Yesu yupo nyumbani pamoja na wafuasi wake. Bila shaka walienda kwa ajili ya mapumziko, lakini kwa sababu ya umati wa watu wanakosa hata muda wa kula chakula. Hii ni sadaka ya hali ya juu katika ufuasi wetu. Hata sisi kuna wakati pia tutahitajika kuacha vitu vizuri na tunavyovipenda kwa ajili ya ndugu zetu wahitaji. Hivi ni kwa nini labda ndugu zake Yesu walimuona kwamba amerukwa na akili? Yesu alifanya mambo yote ya ukarimu kwa ajili ya lile kundi walilokusanyika, lakini ndugu zake wanamuona kama amerukwa na akili. Hapa tunaweza kuwa na majibu matatu kuhusiana na swala hili. Kwanza, Yesu alionekana kichaa au kurukwa na akili kwa sababu aliacha familia yake na kazi ya useremala ambayo ilikuwa chanzo cha kipato kwa ajili ya familia yake, na akaamua kujishughulisha na kazi ya kuzunguka na kuhubiri habari njema ambayo kwa kweli ndiyo utume wake. Jambo hili sio rahisi kueleweka miongoni mwa watu. Wapendwa, sababu ya pili inaweza kuwa ni kwamba ndugu zake Yesu waliona hatari ya kazi ya Yesu, maana ilimuingiza katika uhasama na Mafarisayo na waandishi. Kazi zake za kuponya wagonjwa, kusamehe dhambi na kufundisha zilihatarisha usalama wake, kwani kwa kufanya hivyo ni kama alitangaza vita au adui na wakuu wa Wayahudi. Na sababu ya mwisho kabisa, Yesu alionekana kuwa amerukwa na akili kwa sababu alianzisha jumuiya au kikundi cha watu ambao baadhi yao walionekana ni watu waovu na wasiokubalika katika jamii. Katika mitume wake 12 tunamuona kwa mfano Mathayo aliyekuwa mtoza ushuru. Yesu alikula na kunywa na wadhambi, lengo likiwa ni kuwavuta wapate uongofu. Watu ambao jamii iliwaona ni wadhambi na wakutupwa, Yesu anawapokea bila kuangalia jamii inasemaje. Haya yote yalihatarisha usalama wa Yesu na pengine hata wa ndugu zake. Hivyo wanaona ni wakati muafaka wa kumkamata na kumrudisha nyumbani. Ndugu wapendwa, Yesu ananialika mimi na wewe tumfuate, na katika kumfuata tubebe msalaba. Hivyo yaliyompata Yesu yanaweza kutupata sisi pia. Katika ulimwengu wa leo, watu wanaojitahidi kuishi Ukristo kwa kufuata misingi ya imani ndiyo wanaoonekana kama watu waliopitwa na wakati. Ulimwengu umejaa kelele nyingi zinazowavutia watu dhambini. Sasa imekuwa kutenda dhambi fulani fulani ni mtindo wa maisha. Wakristo wanapata matukano mengi. Kwa kweli ufuasi unahitaji nguvu ya Kristo Ili tuweze kukabiliana na upinzani wa ulimwengu, ulimwengu unaotutaka tuishi kama wana wa uasi. Mpendwa, gharama ya ufuasi ipo katika kuimudu hali hii ya upinzani. Kila tunapopatwa na dhuluma hizo, tukumbuke maneno ya Yesu katika hotuba ya mlima kwamba heri yenu ninyi watu wakiwatukana, wakiwadhulumu na kuwasingizia kila aina ya uovu kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, maana tuzo lenu ni kubwa mbinguni. Rejea Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 5 aya 11 hadi ya 12. Tumwombe Mungu kwa maombezi ya watakatifu Fabiani na Sebastiani tuweze kumfuata Kristo kwa nguvu zote bila kuogopa matukano ya watu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frater Anatoli Master wa Jimbo Katoliki la Moshi, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.